Leo tunaulizana swali, je, ni sawa kujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Je, ni sawa kujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Mimi sijui kama utachukua ufafanuzi gani katika mada hii ya leo. Kama utasema je, ni sawa kujikubali sina hela? Kama utasema ni sawa kujikubali kwamba nitaishi maeneo haya badala ya maeneo haya. Kama ni sawa nitajikubali kwamba mimi mwaka mzima huu nimeambiwa hakuna kula kuku, hakuna kula samaki. Yaani sijui kama unalielewa swala hili namna gani, lakini cha msingi ni je, ni sawa kujikubali jinsi tulivyo katika ndoa? Mama, ulikuwa unazungumzia kuhusu iwapo kama chakula kitapatikana ndani ya nyumba, kama kutakuwa na kuku na samaki kama vile ulivyozoea, ngakukata kauli yako.
Naam, Kamche, unajua ndoa ni lifestyle kama za sasa. Niambie sasa, kama mimi na wewe leo tuko hapa studio, ni mfano wa hiyo mada. Tungemwambia producer twenda nyumbani pia mi na wewe, manake waume hawako, si unaendesha gurudumu.
Manake waume hawako.
Huwezi niambie leo mume wako ataanguka, ukiambua kashapata accident akafa, watoto watakosa kusoma, mambo yataendelea. Kwa hivyo ndoa ni kitu wewe mwenyewe ukipangilie, ni kitu kwanza uwe tayari, jihisi ushaupa mwili wako mpaka roho yako, mimi sasa nataka kuolewa ama mimi nataka kuoa. Kwa hivyo ukiingia kama viko unaridhika, kama hakuna unatosheka.
Sasa mama, mimi wasiwasi wangu ni pale kwamba kama niliingia, kama vipo nilivikuta vipo, vyaishaje? Yaani mimi nikiwa pale havifai kuisha, vyafaa viongezeke.
Maisha
Kama ilikuwa wewe utajiri wako ni wa milioni 1, utajiri wako afaa uongezeke ufike milioni 5.
Tunakosa moja hapa ya sisi binadamu, twende kibinadamu kujua sisi hatujipi, tunapewa na mwenye kutupa ni Mwenyezi Mungu. Ndio mara nyingi wenye kuingia katika ndoa wawe wanawasiliana kupenda misikiti sana na kupenda kanisa sana. Pale unapata mawaidha mawili matatu, ukiwa umemweka Mungu hapa hakuna cha ajabu utaona. Manake leo hii ndio utasema nimekuta milioni 2 Oyen ana millions na amenioa niko. Bahati mbaya zikiisha hata wewe hujui mpaka utazitafuta uone kama umeziweka mfukoni. Ni kama vile ukinunua gari, bahati mbaya iibiwe, waitafuta mpaka mfukoni na itoshi, gari ni kubwa, unachanganyikiwa. Yani unatakana ukiingia kwenye ndoa kama kitu kama kile kimetoka, jipe pumzi, jipe afya, kumbuka mapenzi vile alivyokuwa, mulivyokuwa navyo, mulikula vizuri, muliishi vizuri, mlikaa nyumba nzuri, mapenzi yakawa tukipita ni darling nini, basi badilike chochote, tuendelee vile vile. Saa nyingine Mungu huwa anapima wanandoa sana kwa sababu anawapenda, wamefanya vile mwenyewe anataka katika vitabu vyake vya dini, anataka watu wasifanye zinaa, waoane. Kwa hivyo kuna saa utapata mtihani uvikose. Wewe ulikimbilia kwenye ndoa kwa sababu vipo, basi Mwenyezi Mungu aviondoe kwanza kwa muda mchache tu, akuone wewe Kamche utavumilia. Ndio pale nakwambia ukiamua kuingia ndani ya ndoa, kuwa umeamua, vikiweko nipo, vikiwa hakuna nipo. Bora udhulumiwi na mtu. Kitu kibaya ni ile utatua mangumi, utasema hapa sikuja kupigwa, hapa sikuja kunyongwa. Lakini kama ni hivi vitu vya kawaida vimekwenda, vyatafutwa. Leo hii ukiwa kazini ukifutwa, itakuwa mwisho wako wa kufanya kazi. Mungu anakupangia pengine.